Ni ndoa za masharti, na haya lazima tuyafahamu, wake kwa waume. Kuna watu wanaoana wanapeana masharti ya kwamba mimi nakuoa mke wangu, lakini ninakuoa kwa sharti kadhaa. Kwa sababu sisi tuambiane wazi, kuna wanaume ambao wanaogopa wake zao nyumbani. Mimi na mke wangu, lakini nataka kuoa mke mwingine, lakini mke wangu wa nyumbani asijue. Kwa hivyo nawekeana masharti na yule mke ya kwamba mimi zamu yako nitakuja mchana. Kwa hivyo nitakuja mchana nicheze na wewe, lakini usiku niko kwa mke wangu. Alafu yule mke akubali. Mke yule wa pili alipokubali, maisha yakaendelea. Lakini baada ya muda, tufanye mwaka mmoja, miaka miwili, amesubiri ni hivyo hivyo tu, kwa sababu amewekea na masharti. Mwaka wa tano, alafu anakuja kusema kwamba mimi nataka zamu yangu, sitokubali mimi ni mke kwa sheria, kwa nini uje hapa mchana? Mimi nataka uje usiku. Vita vinaanza hapa. Tunasema hivi, jamani, nyinyi wanawake mnajisumbua kwa sababu wakati umetoa masharti wewe. Mimi nikioa, ninapotoa sharti ya kwamba mimi nataka kuoa mke bikra, je, mke huyu ninayemuoa ni bikra? Alafu mke yule nikamuoa, sikwenda kumpata bikra. Kwa hivyo ile ndoa, wanachuoni wanasema hakuna ndoa pale, ni fasakh. Ni fasakh, ndoa ile imevunjika. Mfano huu ni mfano huu wa ndoa ya masharti. Tumeoana kwa masharti na tumekubaliana. Alafu wewe mke, masharti haya yakakushinda, unadai ya kwamba mimi nataka zamu yangu, basi wewe itakuwa wewe ndoa hiyo imemalizika, kwa sababu nimekuoa kwamba mimi nitakuja kulala mchana hapa. Kwa sababu ikiwa wewe sikukupangia zamu, zamu yako ni mchana, basi ndio zamu yako. Masala yanatofautiana. Ikiwa zamu nimekupangia zamu kama kawaida mke yule mwingine, alafu mbeleni nikakiuka mimi, basi itakuwa mimi mume na makosa, na ina sharti wewe uende kwa kadhi, wewe mke uende kwa shtaki na mume aitwe kule, kwa sababu kukuwekea zamu ni masala ya msingi na ni haki zako za msingi, kama kukupa chakula. Mimi ninapokuoa mwanamke lazima nikupe chakula, mavazi, nikupe nyumba, sehemu ya kuishi, alafu nikupe zamu nilale na wewe. Masala ya chakula kwamba mbona kule umenunua hivi huku umenunua hivi, haya ni masala sheria imeyazungumza sana, kwa sababu haiwezi kuwa kuna uadilifu wa chakula kulingana na hali tofauti. Lakini katika hali za mapenzi pia sheria haikutuwekea kikwazo kwamba wanawake wapendeni sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, nyinyi hamwezi kufanya uadilifu mbele za wanawake katika mapenzi hata mkifanya pupa. Yaani kwamba huyu mke huyu nimpende sawa sawa na huyu, yule sawa sawa na huyu, haiwezekani. Walau harastum, hata mkifanya bidii namna gani, kwa sababu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu, ya kwamba utapendelea hata iweje. Lakini akasema fala tamilu kulla almaili, usielemee kwa mwingine kabisa kabisa, yani kwamba uko huku tu wewe, kule huna haja nako, na wote umewapenda na wote umewaoa. Fatadharuha kalmuallaqa, yule mwingine ukamwacha ni kama kwamba ni kitambara au bendera imefungwa, inazunguka tu juu, haina pa kwenda, yani inapigwa na upepo huku na huku. Hiyo ni makosa. Tunazungumzia masala ya zamu. Sisi wanawake twajitatiza wenyewe wakati twataka, tumekubali ya kwamba mimi sina wasiwasi, zamu yangu, wewe ukija mchana hapa tosha kabisa, kwa sababu unataka stara wakati ule. Lakini wakati stara umeipata, alafu unaanza kuiviolate, unaanza kuleta masharti mengi. Zamu, wanawake waliopangiwa zamu, yeye mwanamke mwenyewe anaweza kuamua zamu yangu hii ninataka kumpa mke fulani. Fatima ameolewa na Zainab ameolewa na mume huyo mmoja, lakini Zainab ajaone kwamba mimi nataka kumpa zamu yangu Fatima. Hii inawezekana, ilitokea zama za Mtume swalla sallam. Aisha alikuja akatoa zamu yake kwa Sauda kwa sababu aliona Sauda alikuja kutoa zamu yake kwa Aisha kwa sababu alipoona kwamba mimi nishakuwa mzee, pengine Mtume ataniacha na mimi nataka kubakia fadla, nibakie mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema zamu yangu ya Rasulullah mimi nampa Aisha kwa sababu ni mtoto mdogo na wewe ndio unampenda zaidi, mimi nibakie katika ile sharafu ule utukufu kwa kwamba mimi ni mkeo. Na haya masala ni masala ya hatari sana, haijapokelewa ya kwamba watu wema maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio waliotufundisha kuoa. Sisi twaoa kufata nyendo zao. Mtume alikuwa na wanawake 9, Na kina Sayyidina Ali walioa wanawake wengi, kina Abubakar. Lakini masala ya kwamba mimi nimeoa alafu ninataka kuoa mke wa pili, naogopa mke wangu, kwa hivyo ninamchunga yule mke asije akaudhika kwa sababu nina mke wa pili. Haya masala, ndugu zangu Waislamu, lazima tuyakariri. Lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanaume na amejua kwamba mwanamume ni mtu ambaye kwamba anaweza kuhimili wanawake zaidi ya mmoja. Ndivyo alivyomuumba. Na akaumba kwamba mwanamke hawezi kuhimili zaidi ya mume mmoja kulingana na maumbile yake. Sasa masala ya kwamba mimi nimeoa lakini namchunga mke wangu wa kwanza, haya ni masala mageni ambayo kwamba mtatuelezea kwa sababu gani iwe tunaogopa mke wa kwanza na yeye ni mke kama yule mwingine. Sasa wewe utaona kuna mtu ameoa akamwambia mke wake wa pili, basi mimi nakuoa lakini tusijulikane na mke wangu hivi sasa, tuishi hivi kiasi cha muda, alafu baadaye nitakupangia zamu yako. Kwanza ni makosa. Kwa nini? Haya, yule mwenzako akakubali. Mwezi umemalizika, miezi miwili, anakuuliza mbona unipangie zamu, unamwambia sasa mimi naogopa kule. Kwa hivyo utaona kwamba anatafuta mbinu, nafasi, hata kama ni ya kudanganya mke wa kwanza, ili aweze kwenda kwa mke wake wa pili. Na mtu huyu huyu kumbe anaweza akaondoka akaenda zake kwa mahawara pengine, lakini hawezi kupanga zamu ya yule mke wa pili. Yani apanga nafasi ya kwamba amhadai mke wa kwanza, lakini aende kwa hawara. Lakini hawezi kupanga zamu ya kwamba hii zamu hii ni ya Fatima na hii zamu hii mke wangu nimeoa mke wa pili ni ya fulani. Haya ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya masikitiko. Wewe mume, Mwenyezi Mungu amekuumba, na tusidanganyane, hakuna mume wa mke mmoja. Hakuna mume wa mke mmoja. Mume ameumbwa ni mashine ambayo kwamba inahimili wanawake zaidi ya mmoja. Na wale ambao kwamba hawatakuoa au ana mke mmoja mpaka sasa, ni masikitiko ya kwamba wengine, sio wote, wengine kwa ile kwamba mume ana uwezo wa kubeba wanawake zaidi ya mmoja, anaweza akawa na mahawara zaidi ya watano, lakini mke wa sheria wa pili anaogopa kumuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa mkewe wa kwanza. Wanaume jamani, sisi ndio wanaume, na wanawake hawajakataa, ni sisi ndio ambao kwamba tunawaambia tusioe. Sasa wakati yeye umemfundisha kwamba wewe huoi, alafu unakuja kumuonyesha kwamba unaoa, ndio wanaanza kulipuka. Lakini wanawake hawajakataa kwamba sisi tusioe wanawake zaidi ya mmoja. Mbona wapo ambao kwamba wameoa, mbona majumba yao yanaenda vizuri? Mbona nyumba zao zinaenda vizuri? Pia si sawa sawa wakati nyinyi ni wake wenza, huyu na nyanya yake mmeolewa pamoja. Tumepiga mfano wa Zainab na Fatima. Pengine Zainab ndiye kaolewa, tunasema ameolewa kisiri. Hakuna ndoa ya kisiri. Ndoa lazima iwe na mashahidi, ndoa iwe na walii. Ile siri ni kwamba umemficha mkeo tu. Na haya tuyajue wake zetu ya kwamba sio lazima kuambiwa kwamba mimi naenda kuoa. Mimi sio lazima kukuambia kama mke wangu wewe Fatima kwamba leo naenda kuoa Zainab. Sio lazima kukuambia. Wala hakuna sharti ya kwamba mbona umeoa mwaka jana, umeoa toka ni mwezi sasa hujaniambia. Hakuna masharti ya kwamba basi kama umeoa basi mimi nakuacha na huyo mkeo au nipe talaka mimi. Yaani ima mpe talaka yeye Zainab au nipe talaka mimi. Hayo pia hakuna, kwa sababu wewe utaombaje talaka? Yaani hakuna msingi wa kuomba talaka. Kwa sababu nyinyi wote mna haki sawa, na mume ana haki kuoa wanawake 1, 2, 3 katika sheria yetu ya Kiislamu. 1, 2, 3, 4. Sasa wewe unapoomba talaka, nenda kwa kadhi ukajielezee unataka talaka na msingi gani. Na hapa ndio ninaweza nikaunga mkono wale wanaume wanaosema mimi najua kuoa sijui kuacha. Mimi najua kuoa sijui kuacha. Yaani sikupi talaka. Kwa nini? Kwa sababu unaomba talaka sio ya msingi. Sasa tutafikia masala ya khulu ya kwamba talaka uinunue, lakini pia hakuna msingi. Na sioni kwamba kuna kadhi au kwamba anaweza kuachisha kwa sababu mumeo ameoa. Haya ni masala ya wanaume, lazima tuya balance ya kwamba wewe umeoa, mke wa pili, mke wa kwanza anataka talaka kwa sababu umeoa, sio talaka hiyo, wala huna ruhusa kumpa talaka. Ikiwa utapenda unaweza kumpa talaka kama utapenda wewe, lakini hakuna sheria inakulazimisha. Na wewe mwanamke usijisumbue ya kwamba utaenda kupewa talaka kwa kadhi, la. Ataitwa mume, kesi itasikilizwa, lakini wewe hutopata talaka kwa sababu hakuna talaka ya msingi. Kwa hivyo masala ya uadilifu tukiyazungumza ya wake na waume kwenye nyumba zetu ni Ni masala yanagusa jamii, yanataka darasa zima, yanataka kuelezewa sana, kwa sababu wapo wanawake ambao kwamba wanafanya makosa na wapo wanaume ambao kwamba wanafanya makosa wengi tu. Tumezungumza hapa nyuma kwamba uadilifu katika ndoa, uadilifu masala ya ndoa. Na sisi wanaume, hebu tujitahadhari, tusijipige vifua tu kwamba mimi nataka mathna au mimi ninataka thulatha, yani mwanamke wa pili, mimi nataka kuoa mwanamke wa tatu au mimi wa nne, lakini hatuyawezi. Hatuambiane hapa wanaume, kwa sababu wanaume wengine hatuyawezi. Hatuyawezi vipi? Uadilifu. Ikiwa unataka mke wa pili, kwanza kuwa mume wa mke wa kwanza, timiza haya ya mke wa kwanza, yani kuwa mume wa mtu wa kwanza kwanza, alafu ndipo yule wa pili ukimuoa tutaona kwamba ni mwadilifu. Lakini usijipige kifua uadilifu na huna. Na ikiwa tutakosa uadilifu, ndugu zangu Waislamu, mimi nimeoa mke kwa sababu ya kumkomoa, kwa sababu ya kumuonyesha, kwa sababu ya kumwadhibu mke wa kwanza, hii itakuwa ni makosa. Hatuoi kwa sababu ya kuadhibu, tuoa kwa sababu ni sheria, tuoa kwa sababu wanawake ni wengi, tuoa kwa sababu tumeamrishwa. Wanawake kusema kweli wameumbwa na hicho ya kwamba mume wangu akioa ana wivu, ni kitu cha kawaida. Hata maswahaba, hata wake za Mtume swalla sallam walikuwa hivi, na sisi nafikiri tunasikia visa vinazungumzwa katika mitandao ya kwamba kulitolewa sheria katika nchi ya kwamba kila mume ambaye kwamba ana mke mmoja basi atapata adhabu ya kuuawa. Sheria ya nchi imetoa, kwa hivyo president ametangaza hivyo. Sijui ni sheria ya wapi hiyo, lakini ni kisa ambacho kwamba kinazungumzwa. Basi mume akaja nyumbani na huzuni, aulizwa na mkewe, mbona leo una huzuni? Akasema kumetolewa sheria kwamba mtu ambaye kwamba atakuwa na mke mmoja basi atapata adhabu, adhabu yenyewe ni kuuawa, kupotezwa kabisa, al-idam. Yule mke akasema Allahu Akbar, akashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Amuuliza, mbona unashukuru? Akamwambia ndiyo, kwa sababu mume wangu wewe utakuwa umepata shahada, utakufa kifo cha ushahidi. Bimaana anamwambia baki hivyo hivyo na mke mmoja, mimi usioe mwingine, kwa sababu hata ukiuawa itakuwa umeuawa kwa sababu ya kwamba umesubiri na mimi na utakuwa umekufa shahidi. Uadilifu, ndugu zangu Waislamu, wakati tunasema tunaoa, uadilifu muhimu, kwa sababu mafundisho ya sheria yanasema ikiwa hutofanya uadilifu kwa wake zako wawili, ya kwamba huyu ana zamu, huyu hana, anaotea zile zamu, siku ya Kiyama utafufuliwa na ubavu mmoja umeoza, una madhara, kwa sababu ulikuwa ukipendelea huku, ni kama vile unapolalia huku na huku kuja kulalia, basi itakuwa kwingine kwadhurika. Mwenyezi Mungu atakufufua watu wote wakuone siku ya Kiyama kwamba wewe ubavu mmoja umefura kwa sababu ulikuwa si mwadilifu na wakezo.